Dozen Selection.
Selection tuko hapa eneo la ambapo msiba upo hapa kwa mzee Zahir Zorro, na tumefika hapa mapema kwa ajili ya kupatia updates, lakini pia kuonana na mzee kuweza kumjulia hali mzee.
Yeah.
Pole sana.
Asante, asante. Mimi kiafya sijambo, sina matatizo yoyote zaidi ya kwamba nimesaidika sana.
Wakati
Ni hicho kitu.
pole sana.
Baya, po, I'm fine. Po.
Ilisemekana kwamba haukuwa sawa wiki kadhaa zilizopita wakati.
Niliumwa corona. Nilipata corona ile, flurona ile. Ya, nilikuwa ndani kama siku 8. Hapa hapa ndani, niko peke yangu. Sikuwa naogopa. Tatizo, labda nikwambie katika maisha yangu mimi nimeshaugua sana. Kuugua, nishaugua, afu bana pia nishawahi kuugua sana. Maunda pia nishawahi kuugua sana. Nimeshauguza watu wengi. Mamangu nishawahi kuugua sana, babangu hivyo. Kwa hiyo mimi nikiumwa was panic. Kwa hiyo mimi nikaona nimwambie Banana nina corona. Nikasema no. Sasa nimwambie Maunda akija atapata. Kwa sababu angeanza ile, oh baba tuko kwenye gari tuweke, ndo angepata. And it was bad kwa sababu flurona inakuwa, mimi ni mwimbaji. Waimbaji wa waponi mafua. Mimi wasiponi mafua, sio mapua yangu. Mimi wasiponi mafua. Sasa ikiingia ugonjwa kama flu ya kawaida, pua zote zinaziba, alafu sometimes mafua tukakaa maji, koo linauma. Sasa ile ilikuja kwamba mafua tukakaa maji lakini sio mengi. Na jana yake sikuwa na mafua. Hapo sasa what is that? Koo linauma sana. Alafu viungo vinaniuma sana. Nikaangalia. Maunda akinipigia tunaongea vizuri. Lakini simwambii kama naumwa. For 8 days nikawa nimepona, nikasikia njaa sana. Unajua ile njaa? Nikapigia rafiki yake Maunda anaitwa ni binti Loga, si Carlo. Nikamwambia mama, yeye anakaa hapa jirani hapa Gezolo. Alafu ni mtu makini, ni mkubwa kidogo kwa Maunda. Nikamwambia mama, ujue mimi nilikuwa naumwa corona, nimepona, ila njaa ninayosikia, nataka unipikie ugali tu na mboga za majani. Please niletee sasa hivi, au unaweza kuamka nikafa. Akamwambia nipe dakika 45 kama poa. Akaja akagonga hapo geti. Sijaamka zaidi ya siku 8. Kajaribu kuamka kwanza nikarudi chini.
Pole sana.
Unajua siku moja tu niliwahi kuamka, kwanza nikwambie, nikafungua vitanda vyangu, kitanda changu. Nikafungua vitanda vyote vya nyumba nzima nikavitia store. Kwa mimi nikawa nalala kwanza, nikawa naweka godoro chini. Maunda akaniletea pellets. Unajua siku pellets unajua? Akaziunganisha hivi. Ambaye nalala juu ya pellets. Sasa naona raha sana pale chini. Kwa hiyo nikaamka.
Wakati taarifa za msiba zikiendelea kutokea mtandaoni huko, watu wakiwa wanaonesha kusikitishwa sana, wewe ulizipatia kule mtandaoni mara ya kwanza kati unaziona ulizipokeaje?
Hapana, sio mtandaoni. Kuziona kwanza. Nilikuwa nimesha retire. Sikuwa nimelala lakini nilikuwa nimeretire. Yaani nimepumzika. Silali, sijalala. Nimekaa katika godoro langu. Maana nilikuwa nimekaa tu hivi nimerelax. Kama napata usingizi akili sina. And then saa 6 Sudi Brown akanipigia, baba, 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 umesikia mtoto wako mmoja nasikia akapata ajali. Umecheki? Akamwambia usiingie mtandaoni. Wanaongea tu lakini wewe jaribu kujua ile habari kamili. Saa hiyo hiyo simu yangu ya Airtel ikawa haina bando. Simu yangu ilikuwa na hela kama 10,000 na kitu. Nikaanza kutaka kununua bando inakataa. Yaani haijawahi kutokea si. Toka saa 7 simu yangu imenunua bando saa 12 kasoro. Lakini kila dakika 5 Sudi ananipigia. Maana nikawa nimethibitisha kwa sababu wakati fulani saa 7 niliingia mtandaoni. Nikamuona Miasi, ni rafiki wa karibu wa Banana, wa Maunda na mme wake, na wanakaa wote huko Tuangoma. Miasi ametoa picha za Maunda, I will never forget you. Yuko picha mbili na Maunda, nikajua ni kweli. Nilijua tu kwa sababu Miasi ni mtu ambaye wa karibu na Bimji. I knew kwamba it is true, lakini nikanyamaza. Nikamwambia bwana mimi sijapata. Mpaka Banana aliponiambia saa 10 kamili ndio nikamwambia Sudi, Maunda is no more. Akaendelea kunipigia mpaka saa 12, akanipigia Chaga Boy wa Wasafi. Aka ndo hao waliowahi kuja na nimeongea na wewe.
Scenario ya eneo la tukio lilipotokea, labda ulipata kuelezewa
Kama nusu kilomita kutoka kwangu. Ni hapo wanaita Ungindoni. Ukifuata hapo hiyo barabara kubwa inatokea Ungindoni. Hapo hapo karibu na kona nadhani ndio ilipotokea. Yaani mtu kidole. Kwa sababu wale vijana waliochukua simu ya Maunda walijitahidi wasinipigie simu, baadaye wakanipigia. Baba, sisi tunayo simu ya dada, tutaileta kesho. Ameshaileta. Kama sisi tunayo simu ya dada, tunayo simu ya Maunda, tutakuletea kesho. Dada pata ajali amekufa hapa. Ile kunaambia mtu kafa kwa sababu as a soldier, sikushtuka kwa sababu binadamu huwa anaweza kupata ajali akawa katika kama comatose. Kila mtu akajua kwamba amekufa. Lakini ukimpeleka hospitali anapona. Lakini nasikia maaskari wakasema lazima aende polisi ndio aende hospitali. Okay, they did that. Kwa sababu na siku tena ilikuwa imeisha. Maunda akawa ameshakufa. Yeah.
tukio au moment ambazo unazikumbuka ambazo ulikuwa una share na Maunda, unaweza ukatuambia
Nyingi sana. Toka mchanga yani. Toka watoto wangu wadogo sana. Yani I've never enjoyed anything kuliko kumuona Banana na Maunda wanakuwa mpaka naanza ku attract friends, boyfriends, girlfriends. Nimeona hivi mpaka wanazaa watoto, nimeona mpaka leo wanaanza kuzeeka, nimeona. I've seen everything.
kitu gani ambacho huwezi kukisahau kutoka kwa Maunda Zorro,
Vyote tu. She was my everything. She was always with me. Yule ndo rafiki yake ambaye karibu sana.
taratibu za namna ambavyo mume wake na watoto ambavyo watakuwa wanalelewa, na ulisema kwamba hawajawahi kufunga ndoa, ilitakiwa ifunge ndoa lakini ikashindikana.
No, watoto I don't care. Watoto wa yule jamaa. Hata yule mtoto alizaliwa na Maunda zamani, yamemwadapt. Kwa sababu mama yake mzazi yupo. Na ni familia mzuri. I know what alea. If there be any problem in the future, the kids will come to me, lakini I don't hope that. Wanasoma vizuri, wako fresh tu.
Pole sana mzee wangu.
Asante.
Pole sana.